Hello, habari. Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanapenda kuniita Trizi, ni instructor katika Academy ya Diena, na leo hii katika category muhimu sana ya kujifunza kuhusu ujasiriamali kidigitali kuna kitu kinaitwa DE Skills, yani category ya DE Skills, Digital Entrepreneurship Skills. Na hapa tutaenda kuzungumzia vitu tofauti tofauti ambavyo vitakupatia mwanga kujua ni kozi gani wewe ambayo itakusaidia kwenda kusoma kutokana na changamoto ambazo zipo katika kiwanda cha ujasiriamali wa kidigitali. Na leo hii kuna kitu cha muhimu ambacho tutaenda kukizungumzia kwamba ni namna gani ya kufanya uchambuzi wa asset ya kufanya uwekezaji. Yani tunasema kwamba asset tunapokuwa tunazungumzia kwamba kwa mfano umeona crypto fulani, ni factor gani ambazo utaenda kuziangalia ili uweze kuinunua kama ni mojawapo ya asset ambayo unataka kuiweka katika portfolio yako ya uwekezaji. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipindi cha nyuma kilikuwepo, ndo ambacho nataka kudiscuss leo kwamba je, ukiona coin imekuwa listed kwenye exchange fulani, je, unaweza ukaitumia kama hiyo ni factor ya kujiridhisha kununua coin kama sehemu ya uwekezaji wako? Tukirudi nyuma kidogo, miaka ya nyuma, ilikuwa ni vigumu sana kuona coin ambayo inauzwa kama crowdfunding, yani ile coin ambayo inauzwa kabla ya kuingia kwenye soko, yani wakati mwingine tunaita ICO ama ITO, initial coin offering ama initial token offering, ikiweza kuwa listed kwenye exchange fulani. Na ilikuwa zamani mtu anavyoenda kuongea kuhusu coin fulani anakuambia hii itakuwa listed, na imefika sasa hizi kulist coin kwenye exchange haijawa issue sana. Na ndio maana kwenye swala zima la kulist coin fulani au token fulani kwenye exchange kuna factors nyingi sana. Inategemea hiyo exchange yenyewe ina criteria gani za kulist, market demand, kuna mambo ya compliance na regulatory requirements, kuna project credibility. Kwa kuna factors nyingi sana ambazo zinaweza zikafanya coin ikawa listed kwenye exchange fulani. Lakini kitu cha msingi na cha kunote ni kwamba kila exchange inakuwa na different standards za kulist coin yake. Huwezi kuona Binance au Bitrue au sijui KuCoin zinakuwa na criteria ambazo zimelingana kwenye kulist coin. Zinakuwa na criteria ambazo ziko tofauti. Kwa hiyo na si kila kwamba kila exchange huwa inafanya thorough evaluation, yani evaluation ya ndani ambayo inatokana na external data, kwa sababu kuna data ambazo zinaweza zikaprovidiwa na team ambayo imetengeneza ile coin, lakini kuna zile data ambazo zinatokana na audit ya nje, external audit, ambazo zinaweza zikaprovide information za kutosha kuhusu hiyo asset ambayo unataka kuiwekeza. Kwa hiyo kila nyingine exchange nyingine huwaga hazinaga muda wa kufanya hivyo vitu. Zenyewe zikishaona coin imekuja, wamelipa listing fee, wenyewe wanailist tu. Kwa hiyo hiyo sasa inatupatia riski nyingine kubwa ya watu kutokuwa na umakini wa kuchagua asset kwa kuangalia factor ya kuwa listed kwenye exchange fulani. Na saizi ukiangalia kuna decentralized exchange na centralized exchange. Decentralized exchange ndio hakunaga hata factor kabisa. Sometimes unaweza kukutana na macoin ya ajabu kabisa kule ambayo yanaweza kukupotezea tu muda ya CXL kwa aina yoyote ile. Lakini pia hata kwenye centralized exchange unaweza kukutana na coin ambayo imekuwa listed kwenye centralized exchange lakini haina kitu chochote cha kuoffer in the future baada ya kuwa listed. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinatuprovia kwamba ni muhimu sana kabla haujaamua kufanya uwekezaji kwenye coin fulani, especially kwa long term investment, ufanye comprehensive analytics and research beyond exchange listing. Yaani kwamba kwa Kiswahili ningeweza kusema ufanye uchunguzi wa makini wa kutafakari na kukichambua kile kiasset unachotaka kukinunua kwa muda mrefu kabla haujaamua kukinunua zaidi ya kuwa listed tu kwenye exchange fulani, kwa sababu kuwa listed is not a big deal. Kama nilivyowaambia, kuna exchange nyingine hazifanyi due diligence kabisa ya information kuhusu hiyo asset. Zenyewe zinaenda straight, zinapokea listing fee na kwa hiyo unaikuta iko pale kwenye exchange na unaweza ku exchange. Yeah, na kitu kingine cha kujiuliza ni kwamba unaenda kununua coin ili uweze tu kui-exchange au unanunua coin ili uweze ku excel baadaye upate faida kutokana na kwamba inakuwa imepanda thamani? Jibu litakuwa ni of course kila mtu atanunua asset ili aweze kuona ikiappreciate kwenye bei ili akija kuiuza apate profit. Sidhani kama kuna mtu ananunua coin for the sake of exchanging hata kama inashuka chini. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kununua kuhusu hizi sarafu za kidigitali au digital assets zozote, factor kama vile kuna project fundamental, kuna teknolojia ambayo iko behind your project, team, adoption potential, kwamba je, hiyo project, hiyo teknolojia ambayo ameitengeneza uwezekano wako wa kwanza kutumika na jamii ukoje, ndio tunasema adoption potential. Mashindano, competition, inaenda kuleta ushindani gani kwenye market, Market trend yake imekaa vipi, Community engagement iko vipi, roadmap yake, possible partnership, tunasema sometimes hata ile operability yake, interoperability yake ikoje, Na most important thing ni kwamba lazima uende kujua kusoma white paper. Sasa white paper sio kuisoma tu, lazima ujue factors za muhimu ambazo zipo kwenye white paper ambazo zitakusaidia kuweza kuijua kwamba hii project ina validity ya ukubwa kiasi gani kuingia kwenye market na kuexcel, hata mimi ambaye nainunua kama mwekezaji ije kuniletea return baadaye. Hivyo ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema kwa kuconclude hapa ni kwamba factor ya wewe kununua coin kwa kigezo cha kuwa listed kwenye exchange fulani ni factor ambayo ni ndogo mno na haifai kuichukulia kama ni mojawapo ya factor ya kusema kwamba ndio inakupatia guarantee kwamba hii asset ni nzuri mimi kuinvest. Lazima uende zaidi ya kuwa listed kwenye exchange. Kuna factors nyingine kama nilizokutajia. Lakini pia ni muhimu sana kuweza kujua elimu jinsi ya kuanalyze hizi assets, hata jinsi ya kusoma white paper. Kuna vitu kama tokenomics, kuna vitu kama technology behind the project, vitu vingi sana. Sasa vyote hivi naweza nikakushauri kwamba katika akademi yetu kuna kozi za kulipia. Kwa mfano, utangulizi kuhusu teknolojia ya blockchain pamoja na uelewa kuhusu sarafu digitali na sarafu za kidigitali zinazotolewa na central banks. Hizo ni kozi mbili ambazo ukizisoma zinaweza zikakupatia insight ya kuweza kujua kuhusu namna ya kuanalyze digital asset, especially unapotaka kuinvest katika mfumo wa long term. Kwa hiyo nenda kwenye account yako, chagua kozi ya Introduction to Blockchain, lakini pia chagua kozi ya Understanding Cryptocurrency na CBDCs. Hizi kozi zinaweza zikakusaidia kupishana na hii changamoto ya kuanalyze digital asset unayotaka kuinvest. Asante sana.